العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، tunaendelea inshallah na tafsiri ya Quran Sura Rum, tukafika aya ya 36. Aya hii inatulekeza, inatufundisha mambo mengi sana, lakini sisi tumechukua mukhtasar tu kiasi ya ufahamu wetu na uwezo wetu. Lakini aya hii kusema kweli ni kubwa sana. Kama tunachukua nafasi ya kutaka tuendelee na aya hii tu, basi hatutoki leo wala kesho wala wiki hii wala mwezi huu. Qur'an ni muujiza mkubwa sana, na tukafika mahala ya maelekezo ya aya hii kwamba huku nyuma tuidhibiti inshallah na tuifahamu somo letu la nyuma kuanzia tulipoanzia. Lakini aya hii inatueleza mambo mengi sana, na miongoni mwa mafundisho ya aya hii, almuslimu almu'min, muislam hasa mwenye imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, famustaqirrun fi kulli ahwali, ni mwenye kutulia katika mambo yake yote, hapapariki kutaka mwingine. Ikiwa madai yake haki yake, aogelea pale pale panapo haki yake, asitoke nje kutaka haki ya mwenzake. Ya'lamu anna ad-dhurra min Allah wan-naf'a min Allah, ajua kwamba madhara yote yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala na manfaa yote yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu annahu idha nu'ima alayhi, wa ya'lam anna Allah ta'ala idha an'ama alayhi yabtalihi, ajue kwamba Mwenyezi Mungu akimpa neema basi pia humpa na mtihani au makini. Wayakhtabiru, na ikhtibar ni mitihani ya undani kabisa. Atampa balaa mbalimbali, msukosuko mbalimbali, na khilafu atampa na tamfikisha kweli kweli. Maanake hiyo kufikisha kitu, nampa ikhtibar mpaka ana naam. Wayara ma in kana yaarifu liannaka, nafikisha pahala in kana yaarifu litilka ni'ma qadraha, pate kujua ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue thamani yake ile neema aliyokupa Allah. Maanake atakupa mitihani aina mbalimbali ili ujue thamani ya ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala Huwezi wewe kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kila kitu. Akikupa kheri ni mtihani, akikupa shari ni mtihani. Mfano mtu mkono au mguu anasahau, tunasahau thamani yake. Mkono wako utakwenda kuitumilia mabaya, na mguu wako unaweza kwenda safari mbaya, na utakwenda katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui thamani ya kile kiungo, hujui thamani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa mtihani ukokosa mkono au mguu. Sasa akili yako itatua, sema mkono leo sina mimi, mguu sina, utajua thamani yake. Lakini mwanzo ulikuwa hujui. Utajua qadraha am la, utajua thamani ya ile kitu, ile neema aliyokupa, au hutajua. Wa hal yadhaha fi mawdhi'aha am la, je, ile neema aliyokupa utaipeleka pahala pake inavyotakiwa au hutaki? Unafahamu? Wa idha ibtalahu bima'siya falyalam ayasbir. Fa idha ibtalahu bimusiba, atakapo mpa mtihani Allah subhanahu wa ta'ala mja wake kwa msiba, falyalam ayasbir alaiha am la, je, atakuwa na subra au hawezi kusubiri? Mitihani kuna namna nyingi, namna nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dhaifu liman, ama yule mwenye udhaifu wa iman, fahuwa kama yu'abbaru anhu karishati nahab. Ama yule ana udhaifu wa iman, basi anafasiriwa au anafananishwa mtu huyu karishati mahab. Risha ni ubawa nyepesi wa ndege inayopigwa na upepo, nyepesi sana. Ambaye risha hiyo au ubawa huo iko juu, inapigwa pigwa na upepo, basi ikipiga upepo upande huku inakwenda huku, piga upande huku inakwenda huku. Huyu ndio udhaifu wa iman. Na akiwa kwa njia huo au mfate mfano kama hii, anaweza kwenda mahala sehemu ambaye ma la yardahu Allah min ibadihi, atafanya jambo ambayo haridhiki Allah subhanahu wa ta'ala na mambo anayofanya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala aridhii, anaridhia maelekezo yake, amri yake, makatazo yake. Na aya hii tunatoka naye mbali ya kutufundisha. Wa innama alladhi yuriduhu Allah ta'ala minna an nakuna mustaqirina ala hal, kitu anachotaka kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala tuwe Tunakuwa makini na jambo ambalo lile aliyokuwa anatuamrisha. Umakini maana yake tushikamane na amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubuna bihi mutma'inna, na nyoyo zetu zina imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Katika surat Ar-Ra'd anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema alladhina amanu, watu walioamini, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, nyoyo zao zinatulia kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala utatulia. Wewe ukiona moyo wako ina ulakin, basi kimbilia sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, istighfar sana, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukiwa moyo wako unakuvuta mahala au unapata matatizo fulani au unajiona mwenyewe katika hali unadai haki si yako. Mara nyingine, wakati mwingine unaweza kudai haki si yako na ukaona ni ahli mhusika na madai haya. Wengi sana utaona mpaka utafikiria huyu akili yake timamu kweli? Maana hata nyumbani huku siku nyingine kati ya mahusiano na mke na mume, wakati mwingine yule mume anaweza kadai haki hastahili kudai kwa mkewe, na mkewe akadai haki hastahili kudai kwa mumewe. Watoto wanadai haki hastahili kudai kwa baba yao, mama yao, na mama yao na baba yao, na wa siku nyingine watadai haki ambayo hastahili. Na halafu kila mmoja anajiona yeye haya madai yake ni sahihi. Hata katika muamalati hii shirika, watu wanashirikiana mahala, basi wakati mwingine anaweza akatoka mwenzake akadai haki hastahili kudai haki hiyo, lakini shetani akamzayin dai hiyo. Unafahamu madai ambaye au haramu, wakati mwingine mtu anaweza kudai haki haramu kabisa kudai mengi sana. Ukichukulia mfano mtu mko pahali pamoja, khalafa katokea mwenzako akadai madai ambayo haistahili. Ni kama madai mtu kwenda kuoa mahala, khalafa kadai ndugu yake, inamkinika kweli? Ya Abdullah, umfahamu? Hujafahamu? Mtu kaozwa, kaoa kwa njia ya ndoa na nini na kila kitu, kakaa naye, baadaye akamwona yule anajitokeza shemeji yake, akadai aozwe tena juu ya ndugu yake. Inawezekana ili swala ha? Basi ni sawa sawa na kudai haki. Wakati mwingine kaghafilika mtu anaweza kadai haki ya kawaida kumdai mwenzake, jambo ambalo si haki yake, lakini shetani anaweza akamzayin akaona madai haya ni sahihi, kumbe ni haram kabisa na haifai kabisa. Wajua kuna mambo nyingine ikiwa sisi hatukufata mafundisho, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Maana maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapita kwake, lakini yote inatokana na Allah wahid al-ahad. Hii tuielewe hii. Sisi tukasema sisi maelekezo ya Allah na maelekezo ya Mtume, ikawa Allah ana yake na Mtume, hasha lillah, hapana. Maelekezo ya Mtume inapitia tu kwake Mtume, lakini yote inarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati mwingine mtu akiachiliwa tu hivi binadamu na akili yake anaweza kapotea, na Allah anajua hayo. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaleta Qur'ani, kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitu vile hivi isaidie nini? Isaidiane, isaidie akili. Na aya hii inakuja kusaidia akili. Atahadhari mtu kudai haki siyo yake, ni haramu. Lakini hukuku haziko sawa sawa, kuna mengine makubwa na kuna mengine madogo. Unaweza kuna kitu kuomba na kuna kitu kudai kwamba hii ni haki yako, ni kitu tofauti. Hata kuomba vile vile, huwezi kuomba kitu nje ya sharia, wala huwezi kudai kitu nje ya sharia, ikiwa madai yako, maombi yako iwe ndani ya sharia, ndani ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Ar-Ra'd, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Manina, utulivu ndani ya moyo. Ukiona moyo wako inakupeleka pahala, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, utakuta ile moyo itarudi na itatulia. Ala bidhikrillah, bila shaka yote, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, itakuwa na utulivu hali ya juu kabisa nyoyo, na ni dawa kubwa sana. Watu wengine waliyadhi billah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Watu wengine wakiwa na matatizo ya waswasi wanakimbilia kwenye ulevi, ati asahau yale. Akili mbovu sana hiyo. Kimbilia kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulevi inapoteza fikra. Dhikri ya Allah haipotezi fikra, na fikra ni mali kubwa sana kwa binadamu. Anatakiwa mtu awe makini, akija kipata matatizo yale matatizo yale inatakiwa sipoteze akapoteza akili, kwa sababu ukipoteza tayari unapata hasara, unaingia ndani ya matatizo zaidi. Natakiwa upambane na ile tatizo kuwa akili yako timamu, wewe unakwenda kuipoteza akili yako. Sasa kweli ni akili hiyo, maana utapoteza ile fikra ya kuitatua lile jambo. Inataka fikra, akili uwe nayo. Leo nao unakwenda kuipoteza akili yako kwa ulevi.
ati upoteze mawazo. Mawazo ndiyo mali ati hii mawazo. Mawazo ni mali kubwa. Sasa kweli wewe una nyumba yako mzuri umetengeneza mwenyewe, ushafahamu, au umetengenezewa ile nyumba. Bora tupigie mfano wa ile nyumba kutengenezewa, maanake umetengenezewa ile nyumba ikawa safi, umerithi ile nyumba safi kabisa. Unakaa unatulia katika ile nyumba starehe, miliki yako ulirithi kwa wazee wako. Halafu ukaona ukuta inaporomoka upande mmoja hivi, ina athari, unafahamu, ina athari ile ukuta, utafanyaje? Utaitengeneza. Lakini je, ukichukua fikra ikawa ile nyumba yote unaibomoa yote yote bila kukusudia kutengeneza ile nyumba, hapana.
Si akili matope. Ile kwa matope.
Na halafu huna kitu, si kwamba unaibomoa ile nyumba, una pesa unataka kutengeneza nyumba ya ghorofa, hapana. Kitu kilichokuudhi ni ile kreki ambayo kwenye ukuta. Badala ya kufikiria namna ya kukata ile kreki ile, ukatia nondo, ukatafuta mafundi ukatengeneza, itarudi umadhubuti wake kuliko vile zamani. Fikra hii ukaiondoa, ukasema hapana, kreki hii bora nibomoe nyumba mzima, haingia akilini. Kwa hivyo kitu ukiwa na mawazo, kimbilia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasbihi mbalimbali, inategemea yale matatizo ulipata. Ikiwa na kesi ya kudhulumiwa, kuna fahamu na tasbih. Ikiwa maradhi, kuna fahamu ina tasbih yake. Ikiwa una mawazo humumu ndani ya moyo, na tasbih yake. Ikiwa jambo lolote vile, kimbilia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pahali pa kukimbilia, hakuna pahali pengine. Ulevi haikufai kitu, wala vidonge ya kuondolea mawazo vile vile haifai kitu, kwa sababu kuna vidonge vingine ni ulevi kamili, imetengenezwa tu kwamba wewe mwenyewe hujui, lakini ni ulevi. Kuna vidonge vingine ulevi. Lidhalika falmuslim ala halin wahida daiman, Muislamu anatakiwa hali moja tu kila wakati, asiwe hali moja tu. Ukiwa katika neema hali yako ile ile, ikiwa katika msiba hali yako ile, uko katika mtihani hali yako vile vile, ikiwa mzima hali yako vile vile, ikiwa mgonjwa hali yako ile vile, usije kabadilika kabisa. Wakaannahu yamshi ala tariqin mustawi, na kama kwamba yeye anakwenda kwenye njia ambaye iliyokuwa njia ile iko safi kabisa. Idha naama alayhi Allahu shakar, Mwenyezi Mungu akimpa neema basi akimbilia kushukuru. Fa ajruhu ala shukri, atapata thawabu vile akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huku utapata neema ulionayo ukikimbilia shukrani, basi Allah subhanahu wa ta'ala neema ile atakupa na thawabu atakupa. Si kwamba ile neema itaishia pale, hapana, itadumu ile neema. Kudumu kwake atakupa malipo Allah subhanahu wa ta'ala.
Ile shukurani yako itaendelea mpaka kufa kwako, mpaka kufufuliwa kwako. Inafanya kazi ile shukrani, kitu kidogo tu. Sio ukipata neema uanze kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na ukamsahau. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru. Wala yaghtar fayaqul ana afdal an-nas, asije kaghurika kwa ile neema akasema mimi bora kuliko watu, mimi bora kuliko huyu, mimi huyu nani mbele yangu, huyu hivi na hivi, mimi Jaatni hadhihi neema, kwa sababu bora wangu ni kupewa hii neema. Yule ambaye aliyopewa neema hana thamani mbele yangu. Asifanye, asiseme hivi, hatari. Wa inma yaqul alayya an ajtahid fi al-ibada wash-shukr, asema hivi akipata neema ajitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kutokana na ile neema. Jamaa, tuko katika mada hiyo hiyo, maana hii maelekezo ya hii aya. Hii aya maelekezo yake ni hivi. Haya mazungumzo naizungumza ndiyo maelekezo ya hii aya, kama mtaikumbuka. Wa idha massa an-nasa wa idha adhaqa an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum musiba bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Bado tunaendelea na maelekezo ya hii aya. Na kwa hivyo akipata neema ataongeza hasa ile ibada na ataongeza shukru, ili apate kutekeleza ile haki ya ile neema. Ile haki ile neema uitekeleze na kitu rahisi, abudu Allah, mshukuru. Wa idha btuli sabar, atakapopata mitihani sabar, asbiri fa ajruhu ala sabrihi, atapata thawabu vile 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 kusubiri kwake. Maana ukipata mtihani endelea kusubiri na utapata thawabu. Ukipata neema muabudu Allah na mshukuru, pia utapata thawabu. Wala yaqnut min rahmatillah, asije akakata tamaa kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala abadan. Bal huwa yarju alfaraja ba'da shidda, lakini arejea, maanake awe na nia ya kwamba mtihani hii itaondoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani ninayo inshallah itaondoka. Ikiwa umaskini inshallah itaondoka. Ikiwa maradhi inshallah itaondoka. Asije akakata kama asema mie bwana la, mie kutokana na haya mambo mazingira niliyoyapata haya, maradhi hii maradhi bwana si ya kupona hii. Ushafahamu? Asiseme hivi. Allah qadir. Naam, naona. Wa alaikum salam.
Hivi katika darasa hii tulipita jana, tulipita ile katika ile kibri farihina,
Naam. Kibri?
kibri farihina, kibri furaha yenye inayo ndani yake kibri. Lakini sasa tunasema sasa hivi katika unapata msiba ufanye uvumilivu.
Kwamba kama hutamuomba Mwenyezi Mungu umefanya kiburi. Sasa Nabii Ayubu amekaa miaka mingi anaumwa na haombi, huyo alikuwa anatumia kiburi, anatumia
Hasa undani wa suala hii sijaifahamu. Unauliza nini hapa? Kitu gani kilichokuwa na shaka na wewe?
kutokuomba
Naam,
ni kiburi pia,
kuomba
kutokumwomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi basi najua Mungu hanipi. Je, ni kiburi?
ni kibri taban.
Sasa na kukaa usiombe tu pia si kiburi? Sasa najiuliza hivi, naambiwa Nabii Ayubu amepoteza miaka mingi anaumwa na ni nabii, kumbe akiomba Mungu anampa. Ilikuwaje akakaa miaka mingi haombi mpaka ikafikia mwili wake?
Unajuaje kama haombi? Unajuaje kama haombi? Yale maombi, hakuna mitume asiyoomba, hakuna watu salihin wasioomba. Maana kuomba ni ibada. Sasa ufikirie hafanye ibada, ile kuomba kwako ni ibada. Lakini sasa maombi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ana khiari yake, anajua masalih yako kuliko wewe mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu achukua ahadi kwamba ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa hakusema kama nitakupeni pale pale, niombeni nitakupeni. Na katika maombi unafahamu yana shurti vile vile, ile katika kuomba ina shurti, unafahamu. Na ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ana khiari ya kukupa pale pale au kuchelewesha au asikupe kabisa hapa duniani akakuwekea akhera. Yeye anajua masalih yako, maslaha yako anajua Allah kuliko wewe mwenyewe. Wama utitu min alilmi illa qalila, hii ilmu ni ilmu alghaib. Lakini kaahidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukimwomba atakupa. Shefu
Nabii Ayubu alikuwa anaomba.
taban, asiombe vipi? Bal huwa yarju alfaraj baada shida, inatakiwa kunafahamu utie tamaa iondoke ile mtihani ulionayo baada ya shida, utie tamaa. Wa an yakuna lahu fi dhalika albala khair wa ni'ma, vile vile uatakidi hii mtihani aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala mna khairi ndani yake na neema. Usikimbilie kwamba hii kanipa hii Mwenyezi Mungu ina shari na hapana, usiseme hivi. Hii yote itakuja uwe na nia takfirun lisayiat. Hii Allah subhanahu wa ta'ala, yale makosa uliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala anaifuta kwa kukupa mtihani. Wa ziyadatun lilhasanat, na ikiwa wewe huna dhambi anakupa mtihani ile Allah subhanahu wa ta'ala, basi takfir lilhasanat, anakuongezea wema, anakutengenezea mambo mazuri, anakutengenezea na kupa ziada zaidi. Ziada lilhasanat. Wa raf'un lidarajat, na vile vile daraja yako inakuwa kubwa zaidi kabisa. Wa hadha sha'nu almu'min, hiyo ndiyo mu'min inatakana aishi maisha ya maelekezo ya aya hii. Faqad yusabu ahad bimarad fayusallihi min ba'da, huyu ndio mtu akapata maradhi sasa, man ma'ahu yusalli, yule pamoja na yeye yuko yule anayomshughulikia, anakuwa na mluwaza, na inatakiwa vile vile mtu akipata maradhi yule ambaye aliyokuwa anamshughulikia inatakiwa atafutiwe mtu aliyokuwa la si hivyo naweza kampoteza. Akamwambia wewe umefanya madhambi ndio upata haya unatupa na sisi mashaka. Maana inakuwa asiseme hivi, anyamaze kimya.
Nilikuwa kama anamsumbulia.
Hata ikiwa mtu mbaya asiseme hivi, kwa sababu wakati ule inatakiwa mtu akimbilie toba, amfundishe namna ya kutubu, amsaidie, amlowaza, maanake ampe mawazo mazuri na asimkatishe tamaa. Yote haya ni nini? Narejea tena maelekezo ya haya. Na halafu yurawijunahu, wanamtia ilan hii tamaa fil faraj, katika maanake kupona. Fayaqul innani la arju ay faraj wa hadhihi musiba. Akiwa mtu anaye akamwambia inshallah maradhi yako hii bwana, inshallah utapona, na hii ni mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku nyingine anakufutia makosa yako na siku nyingine anakuongezea daraja na nini. Halafu fayaqulu innani la arju ay faraj wa hadhihi musiba. Akija akisema mimi bwana sitaraji kupona tena, watu wanasema namna hiyo. Au waseme watu sema mimi sitaraji bwana kupona. Mtu analokuwaza yule anakuwaza vizuri na anakueleza na nini, ikiwa unafanya kosa ukimbilie kutubu mwenyewe na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu unatoa majibu ya kwamba mimi bwana sitaraji kupona. Na watu wengi tunaona namna hiyo, wengi sana utakuta wanakata tamaa. Haifai hiyo. Maelekezo ya aya hii anakwambia haifai. Hadhihi musiba, ni msiba mkubwa. Lam yusib biha ahad wa hadha huwa alqanut almadhmum, na hii ndiyo alqanut ambayo ilikuwa haitakiwi. Baadhi ya mufassirin wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wanahawil kati ya aya mbili hizi, ile ya mwanzo idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum, na hii ya pili
Turejee kwa Allah, tunatakiwa turejee kwa Allah.
wa idha adhaqna an-nasa rahmatan. Hizi aya mbili hizi wanahawil baadhi ya wataalamu wa tafsir, faqalu inna hadha alqanut la yunafi ad-du'a, ولكن هذا الدعاء يكون باللسان فقط، فكثير من الناس يدعون بلسانهم وهم قانطون. Wakasema wataalamu na hadha alqunut la yunafi dua, kwa sababu hiyo kukata tamaa unafahamu haiondoi dua. Mtu ikiwa anakata tamaa asiache kuomba, ushafahamu? Walakin hadha dua yakunu billisan faqat, lakini hii dua inakuwa kwa mlimi tu.
Wakati mwingine anaweza akapata mtihani ka anaomba dua kwa mlimi, lakini moyo kakata tamaa. Haitokei hiyo. Watu wengi fakathiru min nas yad'una bialsinatihim, wengi watu wanaomba kwa ndimi zao, wa hum qanitun, lakini wao wamekata tamaa. Wa hadha tab'un mawjudun ma'ruf, na hii tabia hii iko inapatikana na inajulikana tabia hii. Kadhalika idh yaqulu li ahad limadha kullu hadha alqunut wad'u Allah alkarim an yufarrij alayka fayaqulu bilisanihi Allah yufarrij walakin la adhun. Ambie kwa nini wewe unajipeleka pahali pabaya? Hii mambo ya kuondoa tamaa, wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake anampa kwa njia ya maelekezo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uache kukata tamaa, muombe tu Allah Karim. Atajibu akasema, naomba lakini sidhani kama nitafanikiwa. Mbaya, haifai hivyo.
Nataka ujipe moyo.
Hii tabia za watu, tabia kama hii haitaki Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini
Usikate tamaa.
usikate tamaa, usikate tamaa. Ile kukata tamaa peke yake ni فمثل هذا لا ينتظر الفرج، لا ينتظر الفرج. Kwa njia namna hii yeye anaomba lakini hana tamaa ya kupona. Hana tamaa ya kupona. Min jihati ukhra tunkiru au tushuku fi, wa hadha ma la yahiqu lak li'annahu kufrun bi ni'mati llah. Hii sio haki kufanya hivi. Hii ni moja katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kabisa. Na tabia hii watu wengi wanayo. Hiyo aya inakuja kutuelekeza tuache tabia mbovu, tuache tabia mbovu, tuache ada, tuache mazoezi, mazoea tuiache. Wa qunutun min rahmatihi, kukata tamaa kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyasu min ruhi, lianna hadha ad-du'a sadirun min da'in ya'taqidu fi qalbihi annahu la tumkinu al-ijaba, kwamba dua kama hiyo mtu anaomba tu, lakini ndani ya moyo wake hana kabisa, akata tamaa. Dua hii ni dua ya hatari na dua haitakiwi, na dua ambaye kakata tamaa kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama unamshuku Allah subhanahu wa ta'ala kama hana uwezo ya ku Astaghfirullah. Wa anna ad-dafi' ila hadha ad-du'a inma huwa al-qanut alladhi istawla alayhi, na kitu kinachoondoa hii dua ikawa haikubaliwi ni kwa sababu ile kukata tamaa. Umefuja, umeharibu wewe mwenyewe, ambaye alqunut istawla alayhi ndiyo iliyomtawala, na dua hii haifai kabisa. Wa inma yatahaqqaq al-amal fi ad-du'a mata kana al-qalb mumtali'an bil-amal, Lakini dua hasa inayokubaliwa ni ile dua ambaye moyo imejaa matumaini, inajaa moyo wako kwa unapoomba dua iwe moyo imejaa kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia dua yako, lakini ana khiyar ya kukupa pale pale au baadaye au lakini uwe na imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitekeleza dua yako. Dhalika huwa qalbu almuslim arraji, hii ndiyo inayotakikana moyo wa Muislam ambaye inayotarajia. Ama idha zala arraja min alqalb, ama matumaini ile ikitoka katika moyo, fa inna yahillu mahallahu alqunut, itakuja pahala pake ni ile kukata tamaa, naye ni mbaya sana. Wazawali raja, na ikaondoka yale matarajio, na itakuwa alqunutu biaini. Hii ndiyo kunutu ambaye asiyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo yenyewe hasa. Wa dua hasa idha lam yakun nabitan min aqidatin rasikhatin fil qalb, ikiwa unaomba dua na ikiwa ile moyo haikujaa hasa aqida, haikujaa ndani ya moyo barabara kabisa, fala maana lahu, haina maana yote hii dua, haifanyi kazi. Wala jadwa minhu. Fala yaqulanna ahad, asije kasema mtu ya rabbi faal kadha, e Mola fanya hivi, walakin la adhunnuka tafal, lakini sidhani kama utafanya. E Mola niondolee hii maradhi nilionayo, mtihani nilionayo, lakini sidhani kama utaniondolea. Hatari dua namna hii,
Majaribio.
dua ya watu wajinga.
Huna yaqini. Yafanya majaribio.
Wewe Allah subhanahu wa ta'ala unamwambia maneno kama haya, kama unamwomba kiumbe? Hapana, haitakiwi. Wala hadha dua yad'u bihi almar'u wa huwa fi almasjid alharam yatufu hawla alkaaba inna hadha la'amri lahu al'abath. Hakika mtu aombe dua kama hii khilafa natufu kwenye alkaaba au yuko kwenye misikiti au mahala patukufu, unafahamu hiyo ni mchezo tu, hii sio dua. Wa anna takunu alistijaba, itapatikana wapi kupokewa dua hiyo? Innahu la istijabata lahu taban, hapati chochote katika dua hiyo. Huyu dua ya Al-Hajjaj bin Yusuf. Al-Hajjaj bin Yusuf huyu mkorofi kweli kweli, aliua watu huyu katika dola Bani Umayya, na khilafu msomi mtaalamu hali ya juu, lakini muuaji ni mtu mkorofi hali ya juu sana. Huyu tarehe yake kubwa sana, Al-Hajjaj bin Yusuf anajulikana bila taarifu.
Al-Hajjaj bin Yusuf alikuwa akiomba hivi, naye anatufu kwenye Al-Kaaba, asema Allahumma ighfirli, ya Mola nighifirie, nisamehe. Wa inna ibadaka yadhunnuna annaka la taf'al, waja wako wengi wanadhani kwamba wewe hutafanya. Unafahamu hiyo dua ya nani?
Ndio.
Al-Hajjaj bin Yusuf. وكأن في كلامه استثارة لعفو الله تعالى، بمعنى كذبه يا ربي لأنه يظنون أنك لن تغفر لي. Ina undani na sharh kubwa hii dua. Huyu Al-Hajjaj bin Yusuf kutokana na dua yake, kwa sababu msomi hali ya juu naye msomi, lakini mtu asi hatari, kaua watu wengi, tena watu wa maana aliwaua. Lakini anasema katika dua yake hivi: E Mola nighufirie, hakika watu wengi katika waja wako wanadhani kwamba wewe hutawaghufiria. Na kama kwamba maneno yake ina maana hivi, kutokana na ukorofi wake, anasema watu wengi katika waja wako wengi, hii dua yangu, hii dua naiomba mimi, wengi wanadhani kama hutanighufiria kutokana na makosa ninayofanya. Nishafahamu. Jua Sheikh Hajjaj bin Yusuf ni mambo makubwa sana aliyofanya. Naam.
Sasa mimi nafikiri msishehe, si huyu tu Hajjaji bin Yusuf, hata sisi wenyewe basi ndio nasikia tunasali kusali vizuri, kuna funga zako za ovyo hapa hivi, mimi nikimwomba Mungu atanikubalia hii dua?
Sasa haitakiwi hivyo Sheikh, hivi haitakiwi dua kama hii haitakiwi.
Lakini wewe mwenyewe unajiona kwamba hautimii.
Ndiyo, pamoja na hiyo, hata ikiwa na makosa gani, lakini usikate tamaa. Aya hii inatufundisha usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi kubwa, hata ikiwa unafanya kosa gani, lakini usikate tamaa kabisa. Muhimu ni mambo mawili: yaqini na ile kosa uliyofanya usirejee tena. Sio unaendelea na ile kosa halafu unamwomba Mwenyezi Mungu. Hana haja na dua hiyo. Kwanza acha ile kosa moja kwa moja. Nikiwa mna haki ya watu rejesha. Ikiwa na haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake anahusika yeye, unamkosa yeye, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa kukusamehe. Lakini kuna mambo mawili, kuna haki ya watu na haki ya Mwenyezi Mungu. Haki ya Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kusamehe, lakini haki ya watu lazima urejeshe. Sijui umenifahamu. Na khilafu usiwe na nia ya kurejea kwenye ile kosa. Kama ni mlevi usiendelee tena, utubu taubatan nasuha, kama kwamba ukitoa maziwa pale, ukikama maziwa pale, si natoka ile maziwa. Je, unaweza kurejesha?
Huwezi.
Ha?
Hali
Basi chukulia hivyo kwamba mazali maziwa haiwezi kurejea na wewe huwezi kurejea kwenye ile kosa ulio, iwe nia yako hivyo. Ndiyo dua Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ilmu al-ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala na khiyar, wewe muombe hivyo. Wala ikiwa hata ikiwa unafanya kosa namna gani, usikate tamaa. Muhimu ikiwa haki ya watu urejeshe, na ikiwa haki ya Mwenyezi Mungu muombe.
Sasa hapo kuna haki mbili. Kwa mfano, mtu anayeua, hii kuua ni haki ya Allah, ni haki ya nafsi?
Haki ya kuua ni haki ya Allah na haki ya yule ulimua.
Sasa
Kwanza katika kumuua ulimua kwa haki au ulimua kwa dhulma?
kwa mfano nimemgonga na gari alafu mimi nikakimbia.
Ile ni masala nyingine. Ulimgonga kwa gari, ulikuwa na spidi gani? Ulikuwa na barabara aina gani? Na sharia inakwambia uende spidi ngapi? Hapa hii ni mada refu, sisi tulisoma hiyo mada hizi za siaka Islamu. Maana yake siaka kuendesha gari Kiislamu. Tumesoma muda mrefu sana, na ni hatari hii siaka. Usifanye mchezo kabisa, unachukua dhamana roho za watu. Na sheria kimataifa inatengeneza barabara, na wamekaa kikao kwamba sheria ya barabara ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sehemu fulani huwezi kuongeza zaidi ya speed fulani, alama fulani lazima usimame. Kuna mbele, kuna krosi, kuna milima, kuna sehemu huna ruhusa ku overtake. Ushafahamu? Sheria hii imekaliwa na wataalamu, na kitu kinaitwa hawadith, ni kitu kipya hiki. Ushafahamu? Basi lazima amri sheria ile utekeleze, isipokuwa wewe mazal ni mtaalamu, unajua mahala palipokuwa inakuruhusu kuvunja sheria ile. Mfano, hiyo mada refu jamani. Mfano, wewe unaambiwa kwenye taa nyekundu lazima usimame, na njano ujitayarishe, kijani utekeleze, au sio? Sasa unaweza kuivunja sheria hii wakati gani? Na wale wanaiweka hii ndiyo sheria yao, lakini kuna pahala pengine harakati usiku na mchana, lazima wewe utekeleze, huwezi kuvunja usiku na mchana kutokana na harakati. Lakini nchi nyingine kama kwetu hapa, mwisho wa harakati saa 6 za usiku, saa 7 harakati zimekwisha. Mimi nakwenda natembea mbali mbali, kama mfano wa Misri. Misri usiku na mchana, Al-Qahira huko usiku na mchana, Sheikh. Hakuna sheria, haulazimishi wewe usiku kwa shataa.
Al-Qahira, si lazima gari kuwasha taa, kwa sababu hii mji yenyewe Al-Qahira harakati zake mchana na usiku sawa sawa, ushafahamu. Na nchi kama hiyo taa inabidi maelekezo yale uyafuate. Lakini hapa sisi harakati zetu pahala pengine hapa mpaka saa 5 saa 6 barabara zote hakuna gari na taa zinafanya kazi. Unafahamu? Sasa unaona taa nyekundu, mimi nikija nikisimama hapa kuna vibaka wanategea tegea pale wanakaa. Kweli si kweli? Gari yote ikipata ajali basi ni watu wa mwanzo wanafika pale, au si kweli? Haru na wengine hapana, wengine hasa wanavizia hiyo hiyo gari isimama wavamie.
Kama ajali.
Sasa taa nyekundu inawaka na usalama hakuna, maanake vurumai ya magari wala mapikipiki wala watu wala nini, usalama hamdani. Basi wewe pale inabidi kwa usalama wako uvunje amri ile, na hukuivunja amri ile unapata nini? Usalama. Ushanifahamu vizuri ha? Na mambo mengi sana sisi haya tumeyasoma katika sharia za udereva katika Uislamu inasemaje, lakini lazima utekeleze. Haikuruhusu Uislamu kuvunja amri hiyo, haikuruhusu kabisa. Na kutoka ujinga wako ambia hii bana sharia imetengenezwa na watu, haikuja na hapana. Sharia hii inatolewa ndani ya Qur'ani. Wewe umelala tu hujui hiyo Qur'ani. Nafahamika vizuri, wewe hujui. Kwani Qur'ani shekhe inaamrisha fujo au inaamrisha usalama? Harb. Sasa timia akili yako pale, ukivunja ile amri ile unapata nini sasa? Unapata usalama au madhara? Sasa haya masuala haya na time imesha
Lakini sasa sheria ya barabara tumeamua kutaka ku overtake gari lazima uongeze spidi wewe. Sasa umeongeza spidi, mtu ametokeza mbele ya gari na umemchukua,
sio kabisa. Hujaifahamu Sheikh. Kwanza kwa overtake kuna alama pahala pengine huruhusiwi kwa overtake. Utakuta mstari ile moja kwa moja imeshonwa,
hauna kukatika, hauna kukatika,
haina kukatika. Ile anakwambia usi overtake sehemu hii. Aidhan kuna krosi au aidhan kuna haina usalama, yapo ikawa hakuna alama, lakini wataalamu wameshapima hiyo sehemu kama hakuna usalama ya kuovertake.
salama mdogo,
Ushafahamu? Sasa unapata mahala pa usalama, unataka kuovertake, unaongeza spidi. Iko sharia hii ya kuongeza spidi, lakini je, ile spidi ya unayoongeza
angalia salama.
ushaangalia usalama wako? Ushaangalia huku mbele huku, je, ile nafasi ile naweza kuovertake? Ikiwa yuko usalama, naam, lazima uongeze speed, lakini kuongeza speed kiasi.
Sio spidi ya hatari ya kuja kukushinda ile gari. Kuna iliwahi kutokea kesi mfano kama hiyo kwetu huku ziwani Said. Maanake katika kuna msikiti kule tunasali siku zote mle katika ile msikiti, na kuna wazee, vijana na nini, harakati. Sasa imam kasimama pale anafundisha watu ile mstari. Sasa kuna mtu mmoja pale tunamjua na ashaondoka maskini, na hata wewe unamjua unafahamu. Kaambia bwana fulani, kidogo sogea mbele, kidogo sogea mbele. Akasogea mpaka hapo, akamwambia bwana fulani, mbona unasogea sana, rudi nyuma. Akarudi mpaka akavuka mpaka. Ushafahamu? Sasa yeye si kwamba hajui haya, anajua, lakini sasa wajua kuna utani fulani wanafanya, lakini basi utani huu mpaka ndani ya sala. Sasa mfano huu niliotoa ni kuwa unapoelekezwa mahala usizidishe, hata katika ile overtake vile. Sio tena mbio mimi napata ruhusa sasa hivi unatupa, kuna ishara, kuna magari ya kisasa hizi benzi na mwingine hivi, kuna switch fulani hivi unaifatua, halafu unakanyaga oi, hatari.
Je, kumuua mtu katika gari una haki ya kumlipa?
Hii ni mada refu Sheikh Abdullah, na time hiyo inakwisha time yetu. Hii ni mada refu, ni mada refu. Wapi pahala pengine katika hii gari tuliposoma sisi, kuna pahala pengine unafahamu ukimua naye unauliwa. Tuchukua hadhari kubwa sana hii, kuendesha gari sio mchezo. Kuna pahali pengine kisas, lazima utoe fidia, umpe fidia yule uliyemuua. Inategemea sasa uliua uko kwanza hali gani, usalama wa ulevi, usalama wa kuchunga barabara, zile alamati zile. Wewe kuna alama hapa, nenda hapa Kagera, nenda, kuna alama hapa, nakwambia usimame hapa, pita watu wenye mguu. Wewe ukaja kama kichaa pale, ukaja kwa mgonga mtu kamua nini sasa? Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al 'aqibatana khayran mimma nahnu fihi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.